Tashwishwi kweli kweli.
Na
Namna hiyo, karibu kwenye uchambuzi wako wa mchongo, na leo tunachambua tuzo ambazo zimetoka muda so mrefu, na mimi ni mchambuzi wako wa mchongo ni Itega Ansley, nikiwa kwenye viunga vya Truth Media. Hakika ni za kweli, nikiwa na jamaa hapa
Headmaster kichwa kikuu, hizi ndizo habari zako.
na nilizozisomea. Chukua pole, chukua nyingine.
Exactly, naichukua, nimeichukua.
Namna hiyo, tuzo zimetoka, tuzo ambazo tumezimisi kwa muda mrefu, takriban miaka 40 sasa.
Na na na
Manula ni mchezaji. Manula ni mchezaji bora wa.
na
Sijajua ni wa mwaka gani.
mwanamichezo bora.
Mwanamichezo bora.
Na
Sijajua ni wa mwaka gani, lakini kama ni mwaka huu sijajua, ila nahisi hizi tuzo za mwaka jana hizi.
na na na
Sababu gani Manula amewabwaga tena ndugu zake kina Shabalala na Kapombe kwenye tuzo?
oh, old school.
Old school.
Old school. Kwa hiyo hizi tuzo zinatolewa kwenye kipindi kilichopita, past tense, wakati uliopita.
No. Yeah, past tense. Yeah. Mm.
Kwa hiyo unaweza ukajikuta umestaafu, umri umeenda, alafu ndo unapewa tuzo ya mwanamichezo bora kijana.
Mm. No. Yeah.
Kwa hiyo wao wanaangalia muda uliopita, na tetesi tu zilizopo, hata babu yangu alikuwa anataka kuingia kwenye hizi tuzo
No. Si kuna rafiki yake pale.
ya. Kwa hiyo na yeye alikuwa anataka kuwania kipengele cha mwanamichezo bora kijana chipukizi, kwa sababu kuna kijana alafu kuna kijana chipukizi ya babu yangu.
Ya babu yako.
Kwa hiyo naye alikuwa anataka kuingia kwenye hizo tuzo.
Yeah.
Chua pona pona au salama salama iliyosababisha hashiriki, alikuwa hana namba ya NIDA.
Yeah, hicho nacho ni cha msingi sana.
Na na
Sasa watu hawajaelewa kwa nini Kapombe na Shabalala wamezidiwa na golikipa tuzo ya mwanasoka bora mchezaji.
na na
Unahisi sababu ni kwamba kwa sababu hawajaonekana kwenye kikosi cha taifa labda?
oh, la hasha, la hasha.
La hasha. Okay.
Sema Kapombe na Shabalala hawana wajomba,
Yeah.
hawana wajomba.
Yeah.
Wangekuwa na wajomba mpaka sasa wangekuwa wana tuzo, wangeangaliwa tu hata kwenye danadana bora, mwana michezo anayepiga danadana bora angechukua.
Wana tuzo. Yeah.
Kwa hiyo kikubwa zaidi hapa kinaangaliwa huyu wa, nadhani unanielewa exactly.
Nichukua. Nakuelewa. Huyu wa tashwishwi namna hiyo.
Na na na
Wewe sasa tukisema na sisi tutoe tuzo za wa mchongo, wa mchongo tuzo, usiku wa mchongo tuzo, sisi tumpe nani golikipa, nani mchezaji bora?
na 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 oh, kwanza naichukua mimi
Ya, wewe unapiga sana goli.
ya kwanza, inabidi nijijali, kwa sababu kama nitaiandaa mimi alafu ionekane mimi sio bora, inakuwa na tashwishwi, watu watajiuliza hasa kama aliyeandaa sio bora, bora awe nani?
Ya. Mm. Ya. Mm.
Kwa hiyo ina maana hizi tuzo ulizoandaa kama wewe sio bora, ina maana zina mchongo ndani yake.
Nani kweli? Na. Ya, kweli.
Kwa hiyo mimi nishauri tu, hata sisi tutakapoandaa usiku wa mchongo tuzo, mimi na wewe tuzibebe zote ziwe fundisho, na
Na. Zote, ya. Kwa kila mtu aandae zake na watu wake.
kila mtu aandae zake na watu wake ya
Watu wake. Ya. Sababu siwezi kutumia gharama mimi kukodi ukumbi. Sawa. Afu nichongeshe na tuzo na nirushe na live nikupe wewe sikujui.
nichongeshe tuzo kizembe kizembe
Lazima nitafute mtoto wa mjomba.
ya. Kwa hiyo cha msingi hapa kila mmoja atengeneze tuzo yake, ehe, kibidi ashiriki na familia yake.
Yeah, yake binafsi. Yeah.
Na
Na kingine ambacho kwenye tuzo ya mwanasoka bora ya mchezaji bora, mimi naona hawajakosea kumpa Manula.
na na
Ni kwa unajua kwa sababu gani? Kwanza Manula ana madili mengi, brand ambassador wa makampuni kibao, kigezo hicho.
na na ya na
Cha pili, Manula ni mchezaji sana, cheza yule namna hiyo.
ya ya
Kingine mazoezini Manula hadaki, anadaka kakolanya.
na
Mazoezini ni mayele mtupu.
na
Wewe ungemnyima kwa vigezo vyote hivyo nilivyokutajia hapa.
oh, la hasha, nisingeweza kumnyima kwa sababu ukimwangalia Manula nje ya sifa ulizozitaja bado ana sifa moja kuu, anafungwa mipira ya kwapa.
La. Na. Ya. Ipi? Ya, okay.
Kwa hiyo ni sehemu ya sababu ya yeye kupewa tuzo.
Na.
Kwa hata kama ni wewe unaona huyu mwanamichezo anafungwa mipira ya kwapa na ni nadra sana, kwa hiyo unaweza ukaona kuna umuhimu.
Na ni nadra sana. Na.
Na Exactly.
Namna hiyo. Kwa hiyo sasa Manula ni kipa bora au ni mchezaji bora?
Oh! Mwanamichezo bora.
Mchanganyo.
Mchanganyo kipa, mshambuliaji, kiungo, beki, ball boys, kocha, refa, mshangiliaji.
Wa kipa na na refa,
Kwa hiyo wameangalia katika wote wakata tiketi, wote wapiga ngumi, wakamuona Manula ndio bora. Kwa hiyo Manula kwa ubora wake sasa
Sio wakamuona, na mimi nilikuwepo tukamuona.
Yeah, tukamuona Manula ndio bora. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo sasa Manula anajua kuogelea, Manula anapiga na ngumi, Manula anadaka, Manula anashambulia, Manula anapiga assist.
Hata TikTok yuko vizuri.
Yeah, TikTok yuko vizuri, Manula ana nyimbo zake tu vizuri.
Challenge anafanya.
Yeah, anaogelea pia. Kwa hiyo kila sehemu inayohusia michezo Manula yupo. Hadi kuchezea makopo.
Yeah, na kama kuna mtu anaona ile tuzo haimfai au atengeneze, kwa sababu hata wewe ukiona mtu tuzo unaiona wewe haifai, haja amebebeshwa, labda una mtu wako, mchongeshe, umpelekee huyo mtu.
Exactly. Tena itakuwa vyema Yeah, ukiona kama na ili utoe tashwishi.
ili ubalance mzani. roho yako isuzike
Nadhani itakuwa exactly.
Tashwishi.
Exactly.
Namna
Na tashwishi kweli kweli.